Vikao vyao, maana Mungu anataka kukubariki. Toka katika kuelewa kwao, maana Mungu anataka kuinue. Toka katikati ya miungu yao, maana nataka nikuinue. Toka katikati ya ibada zao, maana nimekuja ili nikubariki. Lazima ujitenge na ibada za kwenu, lazima ujitenge na miungu ya baba zenu, lazima uondoke kwa madhabahu ya kwenu. Kuna imani ambayo imezoelewa kwenu, lazima ukaitupilie mbali, lazima ukajitenge nayo. Hauwezi ukainuliwa na unaamini kwenu kile ulipata hicho ndicho kitakupata pia. Hauwezi ukapanuliwa mipaka na unaamini mipaka iliyo kwenu mahali iliwekwa haiwezi ikatoka. Lazima uamini ya kwamba Mungu ambaye amekuita amekutenga na watu wa kwenu, amekutenga na madhabahu ya kwenu, amekutenga na kiwango cha pesa za kwenu, amekutenga na kiwango cha masomo ya kwenu. Kuna mahali walisema munasoma munafika, kuna mahali walisema munainuliwa munafika. Hauwezi ukapita kile kiwango ukiwa chini ya sauti ya miungu ya kwenu. Lazima uvuke mipaka, lazima uchomoke uende. Lazima utoke uende. Nimekuja kuambia mtu saba, toka katikati yao, toka katikati yao, ondoka katikati yao. Nasema ondoka kwa miungu yao, achilia imani yao, achilia kile ulipata kwenu, maana Mungu kile anataka kufanya katika maisha yako hakiwezi toshea kwenu. Mahali Mungu anataka kupeleke, ayayayayaya, akikupeleka ukiwa pale, miungu ya kwenu italalamika. Mwei yashaumaloka. Bwana anasema toka. Bwana anasema jitenge na wao. Kaa maisha ya kivyako, kaa maisha ya kivyako, omba maombi ya kivyako, waza mawazo ya kivyako. Wakati wanaona iwezekani, ona inawezekana. Wakati wanaona tumelaaniwa, ona tumebarikiwa. Wakati wanaona tumekufa, ona sisi tutaishi. Wakati wanaona umasikini, ona utajiri. Wakati wanaona unduni, ona kibali cha Bwana. Lazima utoke kati yao, lazima ujitenge na wao. Kile ambacho wanafikiria lazima uwe kinyume chake. Kile ambacho wanatambua lazima uwe kinyume, lazima ukuwe hatua 10 mbele. Kuna mahali Mungu anataka kupeleka mtu anayenisikiliza. Bwana anasema ondoka, ondoka. Bwana anasema ama, ama. Bwana anasema ondoka, toka katika miungu ya kwenu, toka katikati yao. Katika mwaka mpya lazima uwe na imani ya kiwango ambao haijawahi onekana kwenu. Katika mwaka huu mpya lazima uwe na maono makubwa ambao hata babu yako hayajawahi yaona. Katika mwaka mpya lazima uwe na ndoto mpya, ndoto za kiwango kingine ambazo hazijawahi otwa